President ameniambia nikuambie pole, na rais amenituma kwa sababu akiwa amri jeshi mkuu ako na imani na kazi ambaye Lieutenant General Mwangi anafanya kwa Kenya. Huyu general ni mwaminifu kwa rais, ni mwaminifu kwa katiba ya Kenya na ni mwaminifu katika jeshi letu la Kenya. And I want to say, wale ambaye katika mdima hii ya Kenya tumepewa nafasi na rais kutumikia Wakenya kwa nyadhifa mbalimbali, tujaribu sana tufanye kazi na bidii, ndio rais pia aridhike ya kwamba aliteua watu ya maana. Na mnajua hapa sisi katika Mlima Kenya sisi ni watu ya kazi, tuwehidisha wira kati huo. Na mimi nasema nikiwa hapa, mimi najivunia ya kwamba Commander in Chief, President wa Kenya, anasema amefurahishwa na kazi ya huyu Lieutenant General Mwangi. Mimi nafurahi sana. Huyu retired General Kibochi alitoka hapa, na siku tumekuja kwa serikali tumekuta yeye, tumefanya kazi na yeye mzuri, na siku yake ya kustaafu ikifika, rais aliridhika na kazi yake. Again amepatia Nyandarua na Mlima Kenya heshima. Na ndakena muno gukuona General Kibochi ya kuma wathiĩ karũtha ti koru kamwĩrĩ nĩ karoneka ngwĩciria tũragũtaheaga wĩra mũingĩ mũno tũgagũtanga nĩguo tuona nginya tũthaka-inĩ twega ngwĩciria kũhurũka to ũru, na hakuna kitu iko na faida kwa officer yeyote more than retiring in dignity after distinguished service to your country. And we want to commend General Kibochi for his distinguished service to the Republic of Kenya and retiring in honor and dignity. Na kwa hivyo mimi nikiwa hapa Nyandarua ninajivunia. Hapa tuko na minister wetu huyu Rebecca Miano. Huyu Rebecca ni mwana wanyu wa gũkũ Tharago. The president